Mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha magharibi mwa Kenya imepelekea eneo la Budalang'i kufurika huku mashamba na maboma yakifurika maji. Eneo la Ruaka katika kaunti ndogo ya Bunyala, kaunti ya Busia, limeathirika pakubwa. Waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa aliyezuru eneo hilo amesema kuwa serikali kwa ushirikiano na Benki ya Dunia itaweka kingo za maji ya mafuriko na kujielekeza katika ziwa Victoria, mradi ambao utatumia bilioni 10.
Mradi huo wa Lower Nzoia umeanza. Nataka nihakikishie yeyote amepeana shamba lake ya kwamba you will be fully compensated. Hatutachukua hata robo ya eka ya shamba la mtu hapa Bunyala, Busia County bila kumlipa na kumcompensate sawa sawa.
Hapa Rukala haikukuwa saizi hii. Rukala ilikuwa kubwa sana, lakini maji ndio inaendelea kutubana kutubana, alafu watu wetu wanahama.
Wamalwa amesema hatua hiyo itasaidia wakulima kuimarisha kilimo chao ili kukidhi mahitaji yao.
Tukimaliza hii Lower Nzoia, we can double rice production hapa Bunyala Irrigation Scheme.
Wakati huo huo, wakazi wa Junda eneo la Kisauni kaunti ya Mombasa wanalalamikia hali duni ya miundo msingi katika sehemu hiyo baada ya eneo hilo kukumbwa na mafuriko siku chache zilizopita.
Tunaishi msituni, hiyo maji inatuingilia kila pahali. Ikiwa hata mimi tayari kama mzee wa mtaa, basi maji yameniingilia ndani, yamenifuata paka huku ndani, kwa sababu hakukuchimbwa kule kwa mtaro wa maji, yakachukua vyombo vyangu vyote, stakabadhi zangu, certificate zangu, na hata saa hii nimebaki hohehahe.
Hali huenda ikazorota huku ikizingatiwa kuwa bado mvua inanyesha katika sehemu hiyo.
Huku kumeachwa, hakuguswi chochote. Sijui kama wanatuchukulia vipi sisi watu wa Junda.
Wenyeji wamesalia kuwanyoshea kidole cha lawama viongozi wao kufuatia masaibu yanayowakumba. Dan Kaburu, K24, Weekendi.